Star kutoka Next Level Music, Mac Voice na yeye bwana ameanza kujichubua. Tunakwambia bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, kucomment na kusubscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Star bwana ambaye anachukia zaidi sasa hivi kutokana na Next Level Music, nikimzungumzia basi Mac Voice wa Rayvanny ambaye ndo bosi wake, nikizungumzia manager, na yeye bwana ameanza kuwa kama wale wengine, kuanza bwana kujichubua, kutoka na yeye kuonekana soft soft, kuonekana soft, kuendelea kuattract wadada na vitu kama hivyo hapo, na ndio maana basi na yeye ameanza hii hapa desturi mpya zaidi ya kuanza kujichubua. Unajua bwana, kwa Tanzania mastaa wengi sana wameendelea kufanya vitu ambavyo si sahihi, vitu ambavyo wao wanataka ku make headlines, ku take attention, lakini inakuwa si kitu sahihi kutokana na ile jinsi yake. Kama juzi kati tuliweza kumuona Kayumba akiwa amevalia wigi, tumeweza basi kuona wasanii wengi sana wakiwa wakiendelea kufanya vitu ambavyo si sahihi, kama wakina Kalisa wanavaa viatu vya kike, heels na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia sasa kwa upande wa sasa hivi bwana Mac Voice naye ameamua bwana kutoka kuwa mweusi na kutaka basi kuelekea kuwa mweupe, kutokana tuna picha ambazo zinaweza kumuonyesha hapo, kama unavyoweza kuona picha hiyo hapo inamuonyesha basi Mac Voice usoni akiwa ni mweupe na viganja vyake basi vikiwa vyeupe lakini vinasugu kwenye vile vijoints ambavyo yeye yuko navyo. So unaweza kuona basi ni jinsi gani Mac Voice bwana wa Rayvanny na yeye bwana anataka kutoka kuwa mweusi na kutaka basi kuelekea kuwa mweupe. Unajua bwana sasa hivi Tanzania bwana mastaa wanataka kuwa kama vile wale wenzetu wa nje. Unajua watu wenzetu wa nje bwana kufanya vitu vyao, kutoka kujibadilisha, kutoka kuwa design fulani imekuwa ni kitu cha kawaida kwa sababu wao wamezoea na vitu kama hivyo hapo ni vitu vya kawaida sana. Lakini kwa desturi yetu sisi wa Tanzania, kwa desturi yetu sisi wa Afrika, it's not a good thing kwa mtoto wa kiume kufanya vitu vya kike. It's not a good thing kwa mtoto wa kiume kutaka kujipelekea yeye kuonekana kama vile mwanamke. Na ndio maana basi Tanzania imekuwa ni nchi ya amani na vitu vingi sana vinapendwa kutoka Tanzania, kutokana na tumekuwa ni watu ambao tunapenda uasili wetu na vitu kama hivyo hapo. Lakini kwa wakati huu hapa design kama vile tunataka kupoteza ile asili ambayo tulikuwa nayo toka enzi na enzi, na ndio maana basi unaweza kuona watoto wa kiume wanafanya mambo ya ajabu, watu wanavaa mawigi, wanavaa maheels. Unamwona sasa hivi pia na yeye Mac Voice pia anataka sasa kujibadilisha, taratibu taratibu anaanza kuwa mweusi, kuwa mweupe kutoka kuwa mweusi. Unaweza kusema labda unajua kuna mastaa wengi sasa hivi wanaanza kujichubua na wakaka tu wa kawaida wanajichubua kwa sababu tu wanataka kuchora tattoo, na hizo tattoo ili zionekane vizuri ni pindi pale ambapo wewe utakapoweza kuwa mweupe, na ndio maana basi watu wanaanza kujichubua na vitu kama hivyo. So kama Mac Voice naye labda anataka naye kuchora tattoo, ndio maana basi anaanza kwa kuanza kujichubua ili tattoo zake ambazo atazichora ziweze kuonekana vizuri zaidi, ziweze kuvutia na vitu kama hivyo. So Mac Voice bwana na yeye ameanza kujichubua. Tunakwambia bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine, bye bye.